Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya kuhusu mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine. Moja kati ya taarifa kubwa kutokea huko Ukraine ni juu ya kulipuliwa kwa meli kubwa ya Urusi iliyojaa na kubeba silaha mbalimbali zikiwemo risasi iliyotia nanga katika bandari ya Berdyansk huko katika Bahari Nyeusi nchini Ukraine. Inaelezwa kuwa kitendo hicho kimeibua hofu kwa vikosi vya jeshi la wanamaji la Urusi ambalo limeanza kurejesha nyuma vikosi vyake vya jeshi kutokana na shambulio hilo. Katika video zilizosambaa mitandaoni ikiwemo mtandao wa The Sun zinaonyesha meli iliyotia nanga iitwayo Orsk ikiwaka moto huku moshi mweusi ukifuka ukionekana kutoka kwenye bandari ya Berdyansk ambayo awali ilitekwa na vikosi vya Urusi. Meli hiyo ni miongoni mwa meli tatu za Moscow zilizokuwa zikisonga mbele kuelekea katika bandari ya mji wa Mariupol, mji ambao kwa kiasi kikubwa umeshambuliwa na vikosi vya Urusi. Wakati Orsk ikizama na risasi kulipuka, inaelezwa kuwa meli nyingine za kijeshi ikiwemo meli ya jeshi la wanamaji wa Kremlin iliharibiwa na ya tatu ilijaribu kuondoka katika bandari kabla nayo haijashambuliwa. Ghala la mafuta la bandari pia imeelezwa kwamba limewaka moto kutokana na kasi ya mashambulizi katika bandari hiyo iliyopo katika Bahari Nyeusi nchini Ukraine. Hata hivyo, jeshi la wanamaji la Ukraine kupitia taarifa iliyochapisha kwenye kurasa ya Facebook imeandika ifuatavyo: meli kubwa ya miamvuli Orsk ya kundi la wavamizi wa Bahari Nyeusi iliharibiwa katika bandari ya Berdyansk ya Urusi ambayo awali ilitekwa na Urusi. Utukufu kwa Ukraine. Glory to Ukraine. Ni taarifa kutokea kwa jeshi la wanamaji la Ukraine ambapo kizungumzia juu ya mashambulizi dhidi ya meli za Urusi ambazo zilikuwa zimetia nanga katika bandari ya Berdyansk kwenye Bahari Nyeusi huko Ukraine. Licha ya kuiteka bandari hiyo kwa majuma kadhaa, inaelezwa kwamba mashambulizi ya kushambuliwa kwa meli hizo imesababisha kuwajaza hofu wanajeshi wa Urusi ambao wameanza kukimbia eneo hilo la bandari. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Mchanganya picha Edwin TZA, mimi naitwa Mika Ndaba.